Mtu wa kwanza bora alikuwa amemweka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba katika watu 100 bora duniani wenye ushawishi na walioathiri maisha ya walimwengu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaeleza baada ya kumuweka mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya orodha ya watu 100, ilipatikana mitazamo kinzani, walipatikana wakosoaji waliokosoa wazo la mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu bora wa kwanza katika watu 100. Walikosoa. Sasa katika kuelezea kwa nini amemfanya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtu bora namba moja kuliko wengine, alikuwa anazungumzia, anasema kule kumchagua mtume sallallahu alaihi wasallam, kumchagua Muhammad mtume wa Uislamu kuwa mtu namba moja kumewashangaza baadhi ya wasomaji wa kitabu changu na wengine wamepinga. Walakinahu kana ar-rajulu al-wahidu fi at-tarikh alladhi haqqaqa najahan barizan ala kulli min al-mustawa dini wa dunyawi. Anasema lakini ukimwangalia Muhammad utakuta Muhammad ni mtu pekee katika historia aliyethibitisha mafanikio ya wazi, mafanikio ya dunia na akhera. Kwa sababu wengi katika wale wanaodhaniwa kuwa wanaweza kushika namba moja, wao inawezekana mawazo yao yaliwaathiri watu na kubadilisha maisha ya watu katika mtazamo wa dunia tu. Lakini Muhammad ni kwamba anahakikisha mafanikio katika mustawa, katika levo ya dunia, lakini katika levo ya akhera. Lakini akasema innal baqiyata wulidu fi biladi hadaratin wa ilmin. Lakini hao wengine unapowatazama ukimlinganisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwanza wamezaliwa katika miji iliyokuwa na maendeleo na sayansi. Bainama Muhammad wulida fi bi'atin sahrawiyatin jahila wa faqiratin wa ba'idatin anil ilmi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Muhammad yeye amezaliwa katika mazingira duni ya jangwani. Yani hawa wengine wanaotaka kuwapima na Muhammad, tofauti ya kwanza ni kwenye eneo tu la kuzaliwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa jangwani katika mazingira duni ya umaskini, katika mazingira yasiyokuwa na ilmu, katika mazingira ambayo yalikuwa mbali kabisa na sayansi. Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mazingira haya. Kwa hiyo mazingira yake ya kuzaliwa katika jangwa, mbali na elimu, katika mazingira ya ujinga, huyu anapokuja kutokea kama shujaa wa kubadilisha maisha ya ulimwengu, huwezi kumlinganisha na waliozaliwa na kukulia katika mazingira ya kistaarabu na maendeleo ya elimu. La kwanza. Lakini unapotaka kumpima Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengine, kwamba yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa nyingi zinazomtofautisha na wengine, kwa sababu ukimpima Nabii Musa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika orodha ya watu 100, yeye akiwa wa kwanza, lakini Nabii Isa alikuwa watatu. Kwa hiyo baadhi ya wafuasi wake walikuwa wanahoji pia sababu kwa nini Muhammad awe bora zaidi ya Nabii Isa. Zilikuwepo hoja hizo, lakini majibu yakawa katika sura ifuatayo. Muhammad ni bora kuliko Nabii Isa kwa sababu Nabii Isa alikuwa mtume tu na si kiongozi. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbali na kuwa nabii, lakini ni kiongozi aliyeongoza dola ya Kiislamu na amiri jeshi aliyefika mpaka mbele ya uwanja wa vita akipanga majeshi yake katika kutafuta mbinu za ushindi. Hilo la kwanza. Nabii Isa alibakia kama mtume tu, lakini hakupatapo katika maisha yake aliyoishi kuwa ni mtume na kiongozi. La pili ni katika swala la familia, kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa baba unayempima kama mume, unayempima kama baba, unayempima kama babu. Sifa hizi hakuwa nazo Nabii Isa. Mpaka Nabii Isa anaondoka akiwa na umri wa miaka 33, hakuwahi kuoa, hakuwahi kuitwa baba. Katika jamii wako watu wanapata Na baadhi ya jamii nyingine asiyeoa huyu atazikwa kwa kupitia mlango wa uani. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapimwa kwa sifa ya kuoa kama kiongozi wa familia, anapimwa kwa sifa ya baba kwa sababu amezaa, ana sifa ya ubabu kwa sababu alikuwa na wajukuu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam unampima kwa sifa ya ubora kwa sababu yeye kama mwanadamu mazingira hayakumbadilisha kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa mchunga mbuzi, alipokuwa kijana mdogo alifanya kazi ya kuchunga mbuzi, kazi dhalili kabisa. Lakini huyu Muhammad tunayemzungumza sasa kama mtume na kiongozi wa dola kubwa ya Kiislamu hakuwa na tofauti. Katika tabia ya kawaida ya binadamu ni kwamba anapokuwa mwanadamu ni maskini, anapokuwa mwanadamu ni hohehahe, hana nafasi ya uongozi. Si sawa na yule utakayemkuta baadaye ni tajiri mwenye ukwasi, si sawa na yule ambaye utakayemkuta baadaye ni mtawala na kiongozi. Baadhi ya watu wamewasahau waliosoma nao shule ya msingi, baada ya kufika kwenye ngazi za juu za uongozi, utajitambulisha hakujui. Lakini hata lugha na namna ya uzungumzaji imebadilika, sio yule uliyekuwa ukimjua shuleni na huyu aliyoko katika ofisi kubwa za serikali. Hata mavazi yake yamebadilika, na hata vijiwe vyake na marafiki pia hubadilika, na hata namna ya ulaji wake hubadilika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alibaki ni Muhammad yule yule baada ya kuwa amewashinda maadui zake. Unapompima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mpime katika sura hiyo. Lakini kwa nini tumemzungumza? Kwa kupitia kitabu hiki cha watu 100 waliokuwa na influence katika ulimwengu? Ni kwa sababu ya maneno ya mwandishi wa kitabu hicho Michael Hart pale aliposema kwamba lau anna Muhammadan rasulul islami hayyan wa asara ma tamuju bihi albashariyatu min sira'ati lastata'a lahalla mashakil alalam wa huwa yatanawalu finjana min qahwa. Anasema Michael Hart si Muislamu, lakini anajaribu kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtu aliyeibadilisha jamii kwa kupitia mafundisho yake. Anasema lau kama Muhammad mtume wa Uislamu angekuwa hai katika zama zetu hizi na akakabiliana na matatizo yaliyopo leo ulimwenguni, matatizo ya umaskini. Ulimwengu wa tatu umetopea katika umaskini mkubwa sana, lakini sera za dunia hazimsaidii mtu kutoka katika umaskini. Sera za dunia za kiuchumi zinazotawaliwa na ubeberu zipo kwa ajili ya kuendelea kumkandamiza maskini, zinufaike kupitia jasho la maskini. Kwa hivyo matatizo ya ulimwengu kwa sera za kiuchumi za dunia za sasa haziwezi kuondosha umaskini. Angekuwepo Muhammad na akakabiliana na janga la umaskini kwa kupitia sera zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam angeondosha umaskini na ufukara uliotopea katika jamii. Kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwepo akakabiliana na janga linaloongoza leo duniani, baadhi ya watu wanajiua kwa sababu ya misongo ya mawazo, wametendwa kwenye mapenzi, wamekosa chumba cha kuelezea na kusema matatizo, wakabaki nayo moyoni, suluhisho likabakia ni kujiua. Angekuwepo Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama hizi, angeweza kuyaondoa matatizo hayo akiwa amekaa kwenye mkeka anakunywa kahawa, wala hana sababu ya kwenda huko kwenye jamii hiyo iliyokumbwa na tatizo hilo. Yupo kwenye mkeka nyumbani kwake anakunywa kahawa, angeweza kutatua tatizo hilo. Angekuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia ingekuwa ni sehemu salama ya kuishi. Haya ni maneno yanayotoka kwa asiyekuwa Muislamu kumweleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake mtume. Kuzaliwa kwake mtume ni kuanza kwa siku mpya, ni kuanza kwa taifa jipya, ni kuanza kwa mapinduzi dhidi ya udhalimu, dhidi ya unyonge na umaskini. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.